Uhali gani mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imetangaza kupiga marufuku biashara ya mkaa na kuni katika masoko yote ya manispaa hiyo kuanzia Aprili mosi mwaka huu kwa lengo la kuhakikisha masoko hayo yanakuwa na bidhaa kama zilivyobainishwa kwenye sheria ya masoko. Afisa masoko manispaa ya Kinondoni Bwana Zahoro Hanuna ameambia Kurasa leo kwamba wale wote ambao watakuwa wana akiba kubwa ya mkaa na kuni kwa sasa wanatakiwa kumaliza biashara hiyo ifikapo Aprili mosi iwe ndio mwisho wa kufanyika kwenye masoko hayo.
Ukiangalia katika sheria ya masoko, sheria ya masoko haijaainisha mkaa kama bidhaa ambayo itatakiwa kuuzwa sokoni. Sheria inakataza bidhaa ambazo zimeainishwa kwenye masoko ziuzwe ni bidhaa kama nafaka, vyombo, nguo, matunda na mboga mboga. Lakini kwa uuzaji na uingiaji wa mkaa unaathiri sana na unaleta migogoro baina ya wafanyabiashara kwa wafanyabiashara, sababu mkaa unasafiri, una tabia ya kusafirishwa na vumbi na upepo. Upepo unavyosafirisha mavumbi yanaenda kuingia kwenye bidhaa nyingine na kuweza kuathiri wanunuzi pamoja na wauzaji wenyewe.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva wa daladala wanaotumia barabara ya Kiyungi huko Magomeni jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuifanyia matengenezo kutokana na kusababisha magari kuharibika mara kwa mara kutokana na mashimo yaliyopo katikati ya barabara hiyo. Wakiongea na Kurasa leo, madereva hao wamesema kipindi cha mvua njia hiyo imekuwa haipitiki kabisa kutokana na maji kutuama kwenye mashimo hayo, jambo ambalo wamesema ni hatari kwa usalama wa magari hayo.
Kile kipande kwa kweli kinatuletea kero, na kipindi kama hiki hapa cha mvua gari zinaharibika mara kwa mara, maspringi tunavunja sana. Kwa kweli serikali tuangalie juu upande wa kile kipande, yani kuhusu masuala ya marekebisho, kitiwe lami.
Ah, kubovu sana yani, hakufai kabisa kupita.
Sasa unashauri nini kifanyike?
Mimi nashauri waweze kutengenezea ile sehemu ili tuweze kupita fresh yani.
Kile kipande cha barabara kwa kweli tunakata springi sana. Wengi yani wanasababisha jam pale, springi zinakatika, mashimo yani yamezidi yani.
Kwa hiyo mnashauri nini kifanyike?
Kile tunashauri yani irekebishwe yani, kwa sababu tunakata springi sana.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Afisa mtendaji wa kata Oysterbay jijini Dar es Salaam Bi Chema Kalembo ameahidi kufanya uchunguzi dhidi ya baadhi ya wafanyabiashara katika eneo la Coco Beach Mihogo ambao wanajihusisha na biashara ya vileo katika eneo hilo, jambo ambalo ni kinyume cha sheria ya matumizi ya eneo hilo. Akiongea leo katika mkutano wa pamoja na wafanyabiashara hao, Bi Kalembo amesema iwapo atabaini yupo anayefanya biashara ya kuuza vileo atafukuzwa na kuchukuliwa hatua kama sheria zinavyoelekeza.
Mimi nitalifanyia kazi kwa sababu nitachofanya mimi, yule ambaye anahusika na uuzaji wa pombe au viroba au sigara au bangi, nitawaandikia barua na kuwasimamisha hamna kufanya biashara katika eneo la Coco Beach kwa sababu haparuhusiwi. Kama warning walishapewa tangu mara ya kwanza, wanajua, ila wanafanya makusudi kwa sababu ya matamaa yao ya maisha.
Kweli manispaa wameshtushwa sana baada ya kusikia hizi taarifa, na tunafuata na tumewaeleza kwenye kikao cha leo ni marufuku kuuza viroba, sigara au aina yoyote ya pombe kwenye hili soko la Coco Mihogo.
Na kwa yule ambaye atabainika anafanya hivyo, labda ni hatua gani mtazichukua?
Hatua, ataandikiwa barua asifanye tena biashara kwenye eneo kama hili.
Kama unavyoona eneo la Coco Mihogo wamekuwa wanafanya biashara muda mrefu, lakini kwa kukosa uongozi makini na vurugu zinazojitokeza za makundi zimedidimiza sana maendeleo. Kwa hiyo ushauri wetu ni kwamba si kama serikali tutawasimamia, na tumewashauri wachague watu makini ili waweze kushirikiana na serikali ya mtaa kusukuma maendeleo kwa kasi.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.